Nina ujumbe mfupi ambao unasema Yesu alifanyika Pasaka kwa ajili yetu ili tupone na kuokolewa. Yesu alifanyika Pasaka kwa ajili yetu ili tupone na kuokolewa. Nataka nikueleze kwa nini Yesu alikuja kufanyika Pasaka kwa ajili yetu sisi ili tupone na kuokolewa. Amen. Pasaka maana yake ni sadaka. Kwa maana nyingine kwamba Wayahudi walikuwa na maandalio ya nini? Ya Pasaka. Amen. Katika Uyahudi Pasaka ni sherehe ambayo walikuwa wanaiamini, wanaiabudu sana. Na siku hiyo lazima itolewe sadaka. Amina. Hasa kwa Wayahudi wa sasa na enzi ya Agano la Kale kwa kina Musa, wao walikuwa wanatumia sadaka ya mbuzi na kondoo. Amen. Mbuzi na kondoo wakati wa sherehe ya nini? Ya Pasaka au ya sadaka. Haleluya. Na ndio maana hapa tunazungumzia habari ya Yesu kufanyika sadaka kwa ajili ya kutukomboa sisi na kutupa nini? Uponyaji na kupona na kuokolewa. Kwa sadaka ya nani? Ya Yesu. Tuko pamoja. Wakati wa Musa kabla ya Yesu, wao walikuwa wakichinja kondoo au mbuzi au ng'ombe dume kwa ajili ya nini? Ya sadaka. Hicho kilikuwa kipindi cha wakati wa kale, enzi ya kina Musa. Utaona katika kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 17 jinsi ambavyo inaeleza namna ambavyo wenzetu walikula Pasaka. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wangapi wanafahamu Pasaka? Ndugu zangu wanafahamu Pasaka? Pasaka si inakuja, si bado wiki moja tu. Yaani Ijumaa ijayo tunaanza kuangalia Ijumaa nini? Ijumaa Kuu. Maana yake Pasaka imefanyaje? Imekaribia. Amen. Yesu aliwaandalia wanafunzi wake nini? Pasaka kabla ya kufa kwake. Akijua kabisa anapokufa ndio anakwenda kuukomboa ulimwengu kwa sababu yeye amefanyika kuwa sadaka. Haleluya. Kaa ukijua kwamba wewe hapo ulipo sasa hivi sio kuteseka wala kupata shida, kwa sababu Yesu amefanyika sadaka kwa ajili yako wewe. Damu yake iliyomwagika pale msalabani ndiyo imekukomboa wewe hapo ulipo. Damu yake iliyomwagika pale msalabani ndiyo imekuponya wewe hapo ulipo. Na ndio maana tunasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Kwa nini umepona? That's why kwamba tunasema Yesu ndiyo ametukomboa kupitia msalaba. Amefanyika sadaka kwa ajili yangu mimi. Amen. Na ndio maana watu wanaishi katika nguvu za giza hawaishi kuzungumza habari ya sadaka. Na wana muda wao kutoa sadaka. Uongo kweli? Wana muda wao, wana kipindi chao cha kutoa sadaka. Ikiwa ni mwezi wa 5 ni mwezi wa 5. Ikiwa ni mwezi wa 6 ni mwezi wa 6. Sadaka lazima ufanyaje? Utoe. Kama wao wanatoa sadaka, wewe unafanyaje? Amen. Kama wao wanaotumia nguvu za giza wanatoa nini? Sadaka. Huwa wewe unafanyaje? Vipi kuhusu wewe? Wewe tayari sadaka ulishaitoa kupitia damu ya nani? Ya Yesu ambaye ni mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani. Kwa hiyo upasi kuwa na mashaka yoyote. Chukua damu ya Yesu, weka kwenye biashara. Chukua damu ya Yesu, weka kwenye kitu chako kazini. Chukua damu ya Yesu, weka unapofikiri kwamba unaweza kuweka kama sadaka. Amen. Sadaka ya mwana kondoo kupitia msalaba ndio iliyotenda kazi mpaka leo. Ndio inayotenda kazi mpaka sasa. Kwa kupigwa kwake sisi tumekombolewa. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tuanze kulalamika, oh, Biashara haitoki, biashara hamna, weka damu ya Yesu pale. Haleluya. Kwa hiyo kuna nguvu kwenye damu ya nani? Ya Yesu. Na ndio maana leo tunasema Yesu alifanyika Pasaka kwa ajili yetu sisi ili tupone na kuokolewa. Fungua kitabu cha Kutoka 12 mstari wa kwanza mpaka 17. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye jirani yake aliye karibu na nyumba yake na atwae mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Mstari wa 5, mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Manake sadaka yenu inaweza ikawa kondoo au inaweza ikawa nini? Mbuzi. Haleluya. Basi nanyi mtamweka hata siku 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Baada ya kukusanya hiyo sadaka, jioni mtafanyaje? Mtamchinja baada ya kuwa na kusanyiko. Nao watamtoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili. Miimo maana yake milingoti miwili ya mlango. Amen. Baada ya kuchinja, utachukua ile damu utapaka katika nini? Mihimo, miti ya nini? Ya milango. Aha. Kizingiti cha juu katika zile nini? Nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa kwa moto, pamoja na mkate usiotiwa nini? Chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Haleluya. Hiyo sadaka haipikwi kwa maji, mtaikausha nyama choma. Haleluya. Lakini pembeni yake kunakuwa na mboga ya majani yenye uchungu, yaani kama vile mchunga vile. Na kipindi hicho hii mnafu mjua ilikuwa haijulikani. Mnafu imejulikana juzi juzi tu. Hii mnafu ilikuwa inaonekana majani, kumbe mnafu ni mboga. Na sio nani sio aliita jina mnafu ile mboga, kwa sababu ya uchungu. Kwa hiyo hata ule mnafu ule unafaa kulia mboga nini? Ile nyama inayofanyaje? Inayookwa na kuchoma. Haleluya. Msile mbichi wala kutokoswa katika maji, yaani usichemshe, iliwe katika kuchomwa, yaani iokwe tu kwa kuchoma. Na unaniambia ndugu zangu, kwa kula nyama za kuchoma, mpo hapa Wachaga. Haleluya. Nyama bila kuokwa hainogi, sio? Basi ile nyama inaokwa. Haleluya. Wala msisaze kitu chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. 12. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote. Mstari wa 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote. Kwa hiyo kumbe damu ni ishara ya kuashiria ukombozi katika hatari yoyote. Kwa hiyo Mungu alipotaka kuidhuru Misri, aliwaambia mnapochinja au mnapofanya sadaka, ile damu kwanza muifanyaje? Muiweke juu ya nini? Ya milango, miimo. Ile atakapopiga pigo lake, akipiga katika hizo nyumba, akiona damu anasema hii ni sadaka, tayari watu washatolea sadaka. Haleluya.
Kumbe sadaka ina nguvu. Amen. Kwa hiyo Mungu alipotaka kuwaokoa wana wa Israeli, ilifanyika pia sadaka ya nini? Ya kondoo na nani? Na mbuzi. Tuko pamoja? Tunaelewana? Ndio safari ya Wanaisraeli ilianzia pale baada ya kuokolewa hapo kwa wale viongozi, Musa na kundi lake, baada ya kuchinja nini? Pasaka. Huku inaambiwa Pasaka, mwana kondoo. Ilipokuja Agano Jipya sasa ndio akaja nani sasa? Akaja Yesu. Alipokuja Yesu sasa ndio yeye amekuja kumaliza mzizi wa nini? Wa fitna. Akasema tunaacha damu za wanyama, tunatumia damu ya nani? Ya Yesu. Lakini mpaka leo kuna watu wanatumia damu za wanyama. Uongo kweli? Hey. Amen. Mstari wa 15, mtakula mikate isiyotiwa chachu, isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa uchachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo atakatiliwa mbali na Israeli. Msile mikate iliyokuwa na nini? Iliyochachu. Chachu maana kitu kilicho chachu, kilichoharibika. Chachu. Haleluya. Nazungumzia kitu kilichochachushwa. Chachushwa. Amen. Haleluya. 16. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu kusanyiko takatifu, na siku ya 7 kutakuwa kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hiyo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, ili tu ifanyike kwenu. 17, mstari wa mwisho. Nanyi mtaitunza ile sikukuu ya mikate isiyochachwa. Narudia tena. Nanyi mtaitunza ile sikukuu ya mikate isiyochachwa, kwa kuwa katika siku hiyo mimi nimeyatoa majeshi yenu katika nchi ya Misri. Kwa hiyo mtaitunza siku hiyo katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Kwa hiyo Mungu alitoa ahadi tayari pale, akasema mimi nitaitunza familia zenu kwa ahadi ya nini? Ya milele, sio ahadi nusu nusu. Amen. Na katika vizazi vyenu vyote, kwa kizazi cha kwanza, cha pili, mpaka cha ngapi? Mpaka cha nne. Utaona hata kwenye Agano Jipya Yesu anapoandaa karamu inaliwa mikate isiyotiwa nini? Amen. Ukija tena kitabu cha Kutoka 12, Kutoka 12 21 mpaka 22. Mbele kidogo, sogea pale. 21. Ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu. Nendeni mkajitwalie mwana kondoo kama ilivyo kwa jamaa zenu, mkamchinje Pasaka. Nataka nikuthibitishie kwamba Pasaka ni nini? Ni nini? Ni sadaka. Amen. Kwa hiyo akasema nendeni mkamtwae mwana kondoo mkamchinje ili yawe nini? Pasaka. Amen. 22. Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalifyonze katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu cha miimo miwili ya milango. Bado tunaona pale pale, utachukua damu baada ya kuchinja uweka katika nini? Miimo ya milango. Amen. Hii nimekupa kumbukumbu tu kutoka Agano la nini? La Kale. Kwa nini tunazungumzia habari ya Yesu kufanyika Pasaka kwa ajili yetu ili tupone na tuokolewe? Ni kwa sababu Yesu aliupenda ulimwengu akajitoa, au Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae aliyependezwa naye ili aje kwetu kufanyaje? Kutukomboa. Ambaye ni nani sasa? Ni Yesu. Ametukomboaje? Kupitia nini? Msalaba. Alibeba fadhaa zetu, huzuni zetu, akaondoka nazo pale msalabani. Unapozungumzia habari ya Pasaka, kabla ya Pasaka Yesu anapitia katika mateso makali. Manake mateso yale ndio amechukua ule mzigo wako ambao ulikuwa umeubeba, ikiwa ni mateso. Watu wengi wanateseka na vipigo, watu wengi wanateseka na dhiki, njaa, matatizo, uchungu. Yesu aliyabeba yote yale kupitia msalaba. Na ndio maana msalaba ulikuwa ni mzito, kwa sababu yale mambo ni magumu sana. Kwa hiyo Yesu anaamua kubeba ule msalaba mpaka inafika sehemu anasema sasa imetosha. Anaamua kulalamika kwa Mungu. Ikiwezekana kikombe hichi fanyaje? Kiniepuke. Akamwambia hapana, imekufaa kukinywea kikombe hichi, kwa sababu utafufuka siku ya ngapi?
Siku ya tatu. Endelea tu na huo mzigo. Je, ingekuwa wewe ungeweza kubeba msalaba wa mtu? Sasa hivi tukubeba tu shtaka la mtu umeletewa shida yake hapo, kuibeba tu ni changamoto. Ni wa very few. Yesu amekubali kuufia msalaba kwa ajili ya maisha yako. Yesu amekubali kuufia msalaba kwa ajili ya watoto wako. Yesu amekubali kuufia msalaba kwa ajili ya familia yako. Ndio maana tunasherehekea Pasaka, kwa sababu tumemfanya Yesu kuwa Pasaka wetu. Kwa hiyo unaposhangilia Pasaka, maana yake unashangilia ushindi. Haleluya. Kwamba Yesu amefanyika Pasaka kwa ajili ya maisha yako wewe na familia yako, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya kila kitu kwenye maisha yako. Usipambane na walimwengu. Walimwengu ni changamoto, huna haja ya kupambana naye. Haleluya. Akikwambia ondoka, wewe ondoka zako tu. Kwani shida nini? Utapambana naye? Wewe mwachie Yesu, kwa sababu Yesu alishafanya kazi yake akamaliza pale msalabani. Na isingelikuwa ni Yesu, leo hii ingekuwa ni shida sana. Unajua Watanzania sisi ni kama vile tumezaliwa na Yesu hapa ndani katika hii nchi. Unajua hiyo? Unalielewa vizuri. Ni kama vile Yesu alikuja hapa akazaliwa hapa Tanzania. Amani tuliyokuwa nayo, uhuru tuliokuwa nao na ushindi ambao tunauhesabia katika kila siku. Angalia nchi za wenzetu jirani tu hapo. Watu wanaishi kwa hofu, shida, dhiki, mapambano, vita. Tanzania, Yesu yuko ndani yako. Endelea kumpa maua yake Yesu. Watu wanasema maua, unampa mtu maua yake. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Kwa sababu yeye alifanyika kuwa sadaka kwa ajili ya Watanzania. Alifanyika kuwa Pasaka wetu. Ndio maana mpaka leo tuna amani. Unafikiri amani inatokea wapi? Angalia leo nchi za jirani hapo, wanaweka hata kuanzisha huduma sasa hivi vikwazo kibao. Huyo Yesu atashuka hapo. Mtu anataka kumhubiri Yesu, unamwekea kikwazo. Huyo Yesu atahubiriwa? Hiyo amani itakuwepo? Yesu ndio mleta amani. Yesu ndio mtengeneza amani. Amani yako iko kwa Yesu. Pendo. Furaha yako iko kwa Yesu, sio kwingine. Kwa kuwa alifanyika kuwa Pasaka kwa ajili ya maisha yako. Kwa kuwa alifanyika kuwa sadaka kwa ajili ya huduma yako. Alifanyika kuwa sadaka kwa ajili ya uhai wako. Alifanyika sadaka kwa ajili ya biashara zako. Amen. Yesu alikuja maalum. Alikuja kwa makusudi juu ya maisha yetu, juu ya yale ambayo tunayapitia. Amen. Na hata leo tunaona jinsi Yesu alivyofanya. Haikuwa kazi rahisi. Amen. Haikuwa kazi nini? Rahisi. Yesu alikuja maalum kama Pasaka kwa Wayahudi, na ilikuwa maalum kwa sababu Mungu alivyofanya au alivyotaka iwe, kwa sababu alisema, tazama, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Mungu ndiye alisema huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, na akapendezwa naye. Fungua kitabu cha Mathayo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, aliwaambia wanafunzi wake, najua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Naye Yesu alipokuwapo Bethania, katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia, akammimina kichwani kwake pake alipoketi chakulani. Wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake au anaandaa Pasaka, aliona kuna mwanafunzi mmoja atafanyaje? Atamsaliti. Akaisema wazi kabisa, kati yenu hapo kuna mmoja atafanyaje? Atanisaliti. Lakini wakati huo makuhani wanapanga mkakati wa kufanyaje? Wa kumkamata nani? Yesu. Na wanasema kabisa, usije ukamkamata huyu mtu tukamchinja au tukamuua wakati wa sikukuu ya nini? Ya Pasaka. Amen. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mpango wa kumuua Yesu ambao kibiblia iliandikwa kwamba Yesu ilimpasa afe kwa ajili ya nani? Yetu sisi. Yesu alikuja kwa makusudi, hakuja kwa bahati mbaya. Alikuja ili kutukomboa sisi wa Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Amen. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Hata akafanyaje? Akamtoa mwanae aliyependezwa naye ili aje kufanyaje? Kutukomboa, ambaye ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo Yesu hakuja kwa bahati mbaya, alikuja kwa makusudi ili sisi tupate kufanyaje? Kupona. Na sio kupona tu, na kukombolewa kutoka kwa shetani. Sema imekuwa kwa jina la Yesu. Umekombolewa hujakombolewa? Na kupitia damu yake Yesu tunaona matendo makuu ya ajabu ambayo yanatendeka.
Mtu akileta uchawi wake kwenye maisha yako, wewe chukua damu ya Yesu weka pale, uone kama uchawi utakaa. Tunaogopa tu, tunakuwa na wasiwasi sana. Wewe mtu akipita na kimbwanga chake, wewe pita na kimbwanga, pitisha damu ya Yesu. Kimbwanga kule, damu ya Yesu inadunda. Haleluya. So umepitiwa usiku, unakurupua upate hata usingizi. Kurupu tu. Sebuleni umekimbia kitanda. Nini kisa? Oh, juu wamepita, juu wamepita, watu wamepita juu. Nimesikia kishindo. Kishindo cha nani? Bwana ni kishindo cha nani? Cha wakoma. Kishindo cha mchawi. Wewe ti. Wapi hiyo juu ya bati? Unaanza, hey, baba fulani, hey, nini hicho juu? Wanapita sasa. Unaanza kupiga kwa jina la Yesu, unaanza kupambana. Wewe ita damu ya Yesu. Mara moja uchawi unakimbia. Kwenye damu hakikai kitu kichafu. Kwenye damu mwanga hakai. Ni damu yenye nini? Yenye nguvu. Sio damu ile madi damu. Haleluya. Sema nitamwaga damu ya Yesu nyumbani kwangu. Nitamwaga damu ya Yesu kazini kwangu. Nitamwaga damu ya Yesu kwenye biashara yangu. Kila uchawi utaharibiwa kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu damu ndio yenye nguvu. Kama wao walitoa sadaka ya damu, wewe weka damu ya nani? Ya Yesu. Alafu angalia kama kitakalika. Amen. Sema damu ya Yesu ni uzima wangu. Tunaposema hivi tunamaanisha uzima wako uwe ndani ya damu ya nani? Ya Yesu. Haleluya. Blood of Jesus nini? Power. Ikae ndani yako. Ikikaa ndani yako hakuna adui, hakuna uchawi utakaoingia juu ya maisha yako. Na kila mchawi atapigwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Fungua tena Mathayo 26 mpaka 26 17 mpaka 21. Sogea mbele kidogo. 17. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyokuwa na chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie ule Pasaka? Wanafunzi wanamhoji nani? Yesu. Ni wapi unataka Baba tukuandalie nini? Pasaka. Angalia majibu ya Yesu. Yesu akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu kwako. Kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Amen. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi walipokuwa jioni, akiketi chakulani pamoja nao wale thenashara au wanafunzi nao walipokuwa akila, alisema, amin amin nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi, ni mimi Bwana, ni mimi Bwana. Haleluya. Hapa nataka kuona tu jinsi ambavyo Yesu alivyowaambia kwamba alisema majira yako jirani. Maana Yesu alijua yuko karibu kufanyaje? Kusulubiwa. Maana alikuwa anawashangaa, mimi nataka kuandaa Pasaka kweli? Tafuteni sehemu. Na akamwambia, amin amin nawaambia, kati yenu mmoja atafanyaje? Atanisaliti. Fungua kitabu cha Luka 22:14 mpaka 20. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani yeye na wale wa mitume pamoja nao. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho. Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hapo kumbuka, wamekaa wakiandaa nini? Pasaka. Akawaita wale chakula nini? Pamoja. Lakini akawaambia, amini nawaambia, kati yenu mmoja afanyaje? Atanisaliti. Hapo hapo anawaambia, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Alikuwa na maana gani? Anajitoa yeye kwa ajili yetu sisi. Maana hata wewe ulioko hapa, Yesu alijitoa kwa ajili yako. Kula mkate kwa ajili ya ukumbusho wake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Si ndio? Akasema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho. Mstari 21. Walakini tazama, mstari 20, akakitwaa kikombe akasema, kikombe nacho hivyo hivyo baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, agano jipya katika damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya nini? Ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho. Kwa hiyo kuna mkate ambao ndio ule mkate wa nini? Chachu, na kuna damu ambayo ni damu ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo tumekombolewa kupitia damu ya nani? Kwa kuwa mkate wa Yesu tushaula, sasa tunatembea na damu ya nani? Ya Yesu. Haleluya. Sema mkate nimeula ambao ni mwili wa Yesu, na damu yake nimeinywa, ndio uzima wangu. Hey. Kwa hiyo tukisema damu ya Yesu ni uzima wangu, namaanisha ulishakunywa damu ya nani? Ya Yesu, damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo mtu mwingine akisema damu ya Yesu ni uzima wangu, anakusha damu ya Yesu uzima wangu tena? Utakuja kufahamu kesho kwa nini damu ya Yesu ni uzima wangu. Maana yake Yesu aliposema twaeni mnywe wote, huu ndio mwili wangu, akasema twaeni mnywe, hii ndiyo damu yangu. Twaeni mnywe. Twaeni mnywe, hii ndiyo damu yangu iliyotolewa kwa ajili yenu au kwa ajili yako. Kwa unapoinywa ile damu, maana yake ile damu inakuwa wapi? Inakuwa ndani yako, inakuwa nje. Ukinywa kitu au kila kitu kinakuwa nje, kinakuwa ndani. Haleluya. Kinakuwa wapi? Kinakuwa ndani. Ukila kitu kinakuwa wapi? Kinakuwa ndani. Akiwi nje. Twaeni mle wote. Hakuchagua wote. Uwe kaka, uwe dada, uwe baba, uwe mwana, uwe mtoto, babu, bibi. Hakutamka dini pale kwa sababu hakukuwa na dini. Udini umekuja juzi tu. Haleluya. Akasema twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Mwili. Twaeni mnywe wote, hii ni damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu, kwa ajili yenu, iliyomwagika kwa ajili yenu. Kwa hiyo damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yetu sisi, ili iwe nini? Ili tupone, ili tukombolewe. Kwa hiyo unapoinywa damu ya Yesu, maana yake uko ndani. Haleluya. Sema kuanzia leo nimetambua ya kwamba damu ya Yesu iko ndani yangu. Kila magonjwa ndani yangu yaliyoko kwenye damu toeka kwa jina la Yesu. Sio leo tumbo tumbo, kichwa kichwa, kiuno kiuno, maumivu maumivu, figo figo, moyo moyo, ita damu ya Yesu na utapata ukombozi. Kikombe hicho nacho baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Agano jipya katika damu yangu, damu ya Yesu. Kikombe hichi, nimerudia hapo mwanzo, anasema kikombe hichi ni agano jipya katika damu yangu. Wewe ni agano jipya, agano la zamani? Sema kataa hapo, mimi ni agano la kale. Katika damu yake. Wewe ni agano jipya katika damu ya nani? Ya Yesu. Chukua damu ya Yesu. Wakati mwingine unaweza kuwaona watu wachawi sijui nini, lakini wanapofanya wachawi na wewe fanya hivyo, lakini tumia damu ya Yesu. Nimeeleweka. Wakiamka saa 9 kuanga na wewe amka saa 9, anza kuomba. Umeelewa? Wakiamka saa 11 wanawanga na wewe amka, piga ombi pale. Ita damu ya Yesu. Alafu tuone nani mwamba. Mwamba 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 mwamba. Yesu ndio mwamba. Yaani unachokifanya na wewe fanya hivyo hivyo. Alafu ona saa 9 ngwa na wewe amka saa 9. Wakipita huko na wewe pita sebuleni kwako, tembea tembea sebuleni kule. Weka ulinzi kwa damu ya nani? Ya Yesu. Wakikwambia utaona wao ndio wanataka kukwambia wewe ni mwanga. Kumbe wao ndio wanga. Amen. Wachawi dawa yao ndogo tu. Dawa yao ndogo. Ita tu damu ya Yesu. Huo moto utakaowaka sio wa kawaida. Sasa wewe umekaa kitandani umelala, unamwazia mchawi. Kuna wengine walale na wawazia wachawi. Yaani yule ananiloga mimi? Hey, si haiwezekani. Sasa mchawi. Mwanga. Yaani toka nijue siri ya Yesu, sikuwa sina haja ya kuhangaika na mchawi hata siku moja. Hii mpo hapo mnaona? Hangaikaje? Yupo Yesu unayemtegemea. Amen. Lakini ukitengeneza hofu na mchawi amekuondoa. Kwa nini anakuondoa? Ha? Kwa sababu ya hofu. Kakuletea kishindo huko juu pini. Umehangaika kule. Ndio kwanza unamkimbilia mume wako, unaenda kumkumbatia kwa sababu ya oga. Kimetokea kidudu kule ndani, kishetani, mnaanza kutawanyika huko ndani. Tengenezewa hofu. Ruka ruka huko nje, afikiri mnaruka kitenesi. Shetani. Haleluya. Ita damu ya Yesu. Amen. Wakati mwingine ndio maana adui akitaka kukuataki haji hivi, lazima kutengenezea hofu kwanza. Hata mchawi hawezi kukuloga hivi, lazima kutengenezea hofu. Anakutamkia tu, wewe unajifanya hivi, utaona. Afu utaanza kumwaza, hey, jamani si mchawi. Anasema nitaona tena. Mungu wangu wewe, nimekwisha. Mungu wangu wewe. Tayari mimi. Yaani yule hata akija akienda kuchukua kiunywasi, kinyasi, kinyoya cha kuku kile. Kuku hapo, chukua kinyoya kile, anaenda kukuwekea mlangoni huko. Anakuua kwa hofu. Hata kama asipofanya kitu.
Kanyaga tu, ukiruka tu hivi, tumbo likianza kuuma, oh, tayari. Yaani yule kashaniloga tayari, Mungu wangu we. Unaanza kulia. Kumbe kilichokuua ni nini? Hofu. Kuwa jasiri, beba ujasiri wa Yesu. Amen. Shaita damu ya Yesu ni uzima wangu. Una wasiwasi gani? Na ndio watu sasa wanaitumia. Mtu hata asipokuja hapa, ili mradi nao damu ya Yesu, damu ya Yesu ni uzima wangu. Ndani yangu mtu anatembea nayo, hana wasiwasi. Si mzima sasa. Sema kuanzia leo nitatumia damu ya Yesu katika maisha yangu na uzima ndani yangu. Haleluya. Fungua kitabu cha Yohana, tumalizie pale 13, Yohana 13 mstari wa kwanza mpaka 7. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu aliyakijua ya kuwa saa yake imefika itakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba. Naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Narudia tena. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu ali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Mstari wa pili. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti nani? Yesu. Kumbuka huyu Yuda ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Sio yeye ndo alitaka, ila adui aliingia ndani yake. Kwa hiyo leo hii ukae ukijua kwamba chochote ambacho kinafanyika ndani, iwe mkeo iwe mumeo, anafanya jambo la tofauti, ujue sio yeye, ni adui ameingia ndani yake kukufanyia wewe jambo baya. Sasa ukimhukumu mkeo, mumeo au ndugu yako yoyote kwa neno lile, ujue ni adui ndio aliingia kufanya lile jambo, sio yeye. Wakati huo sio yeye anayetumika, sio. Yesu ali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mkononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha mimi miguu yangu? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Unajua kwa nini Yesu aliwatawadha wanafunzi wake miguu? Amen. Ili hali alijua kabisa katikati ya wale wanafunzi yuko mmoja aliyefanyaje? Aliyemsaliti. Akachukua maji akaanza kuwatawadha miguu. Yesu alituachia sisi amani. Amani zetu sisi akazichukua, si ndio? Yeye akatuachia amani yake. Na ndio hiyo inayotawala mpaka leo. Asizitazame dhambi zetu, ila tu kwa imani ya nini? Ya kanisa lake. Kwa hiyo hapa alipowatawaza miguu, maana yake ni kama vile anawaosha katika kila tukio ambalo wamelifanya wale wanafunzi, pamoja na yule aliyemsaliti Yesu. Amen. Tumalizie hapa Matendo 4:12 mpaka 17. Tupate maana kamili pale. Matendo 4:12 mpaka 14, mistari miwili tu. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasao sisi kuokolewa kwalo. Tunapozungumzia habari ya kuokolewa, tunaokolewa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa wao ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hakuwa na neno la kujibu. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba nguvu ya Yesu au nguvu ya damu ya Yesu ndio iliyosababisha watu kuokolewa na kupata uponyaji. Kwa hiyo watu walipata uponyaji kupitia damu ya nani? Ya mwana kondoo, ambaye kwa kuteswa kwake Yesu watu wafanyaje? Wamepona. Fungua Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 6. Isaya. Somee pale kama umeona. Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 6. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, ameitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na ndio maana akasema amani yangu nawapa na si unanielewa ninachokizungumza? Yesu akaiachia amani yake juu yetu, kwa sababu sisi hatukuwa na amani hivyo. Haleluya! Adhabu ya amani yetu Ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ishia hapa. Na kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Sema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kupigwa kwake sisi tumepona.
Manake mstari wa kwanza unasema hakika aliyachukua masikitiko yetu. Manake tayari kumbe tulikuwa na nini? Na masikitiko. Haikuwa masikitiko tu, neno lingine akachukua na huzuni zetu. Tukaanza kuhisi Yesu amepigwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Kumbe hapana, Yesu anateswa kwa ajili yetu sisi. Ameyachukua masikitiko yetu, amechukua na huzuni zetu. Na kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Hebu sema kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona.
Kupigwa kwake Yesu mimi nimepona.
Sema kwa kumaanisha.
Kupigwa kwake Yesu mimi nimepona.
Yes. Na kwa sababu hiyo tayari ndani yako unayo damu ya nani? Ya Yesu. Sasa amesema mwenyewe, hichi ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, si ndio? Itakayomwagika kwa ajili yenu. Lakini mwanzo lazima twaeni mnywe wote. Wiki ijayo ndio wiki ya Pasaka, sio? Inabidi tufanye utaratibu hapa tupate damu ya Yesu. Tuinywe. Haleluya. Hii tumaanishi kwamba tumekunywa damu ya nani? Ikae ndani. Haleluya. Ukitengeneza hofu utauawa. Adui atakumaliza mara moja. Hata kama anasema damu ya Yesu ni uzima wangu, damu ya Yesu ni uzima wangu. Mama yangu mimi alikuwa na hofu sana. Ndio maana hata kifo kimemchukua haraka. Pamoja na kutamka damu ya Yesu ni uzima wangu. Mpaka leo angekuwa anaishi kwa sababu ya damu ya nani? Ya Yesu. Hofu ilikuwa inatembea mara kwa mara. Na shetani akatumia mwanya huo huo. Haleluya. Na nikumbushaga mbali sana hiyo. Ukitengeneza hofu, shetani naye anatumia nafasi hiyo hiyo ya kupasa kuitumia damu ya Yesu kutokomeza kila aina ya hofu inayotembea kwenye maisha yako. Iwe nyumbani, iwe kazini, iwe kwenye biashara, iwe popote pale. Mwamini Yesu anaweza. Ukitengeneza hofu inakumaliza. Hofu ni adui ya wahaki siku zote. Haleluya. Hofu haijawahi kumwacha mtu salama hata siku moja. Ukitengeneza hofu tu inakuchukua. Hofu kwenye magonjwa utaupata ugonjwa. Hofu kwenye kazi itakuharibia kazi. Hofu kwenye biashara itakuharibia biashara. Hofu kwa majirani itakuletea shida. Fear not. Kwa kuwa tunayo damu ya Yesu iliyofanyika sadaka kwenye maisha yetu. Nayo ndiyo ukombozi. Haleluya. Sema kuanzia leo sitakuwa na hofu kwa sababu ninayo damu ya Yesu ndani yangu. Haleluya. Damu ya Yesu uzima wangu. Wangapi wamenielewa? Damu ya Yesu ikafanya kazi kwenye maisha yako. Kwa kuwa adui anakulinda kwa sababu ya kutokuwa na imani katika damu ya nani? Haleluya. Nimekombolewa kupitia damu ya Yesu. Sema hivyo
Nimekombolewa kupitia damu ya Yesu.
kwa mara nyingine.
Nimekombolewa kupitia damu ya Yesu.
Manake isingekuwa damu ya Yesu ingekuwa shaka. Haleluya.